Ndio.
Dude jeusi. Anajua detail zote, hadi kuku anavyopita hewani anajua leo kuna kuku kapita. Tumeshajua kila kitu. Range imeuzwa. Imepigwa hela. Leo tunafahamu. Hatutaki kamba kamba. Mimi ndo nafungua hapa
Kwa leo nataka kutuambia waandishi wa habari wote tumepigwa kamba.
sana. La sivyo, sisi tunakaa hapa, kesho ionekane njiani. Aenda ofisini. Leo sasa amekuja kwenye invite yake pale hotelini. Baba pale ingekuja Kajala wani pale. Lingeingia pale waandishi wote mngepagawa. Kwani hataki mambo hayo? Wamelisogeza. Sasa tuna chuma OG new model. Range new model. Farasi mweupe. Ameandikwa boss. Ala. Kazi wanayo. Taendelea kupauka sana. Ala. We. Baba, hivyo unajua service ya Range? Gereji za Range zina gereji zake. Gereji ya Range ukuti sijui Toyota, sijui ukuti sijui nini. Range tupu. Nissan tupu. Gereji za Range babu zinatumika spana. Watu wana type tu. Umeme. Vinasoma.
Service.
So Range haigongwi babu. Range igongwi. Range inapelekwa kama inavyoenda. Hala, mambo ya system. Gharama. Mafuta ya Range unajua kutembelea mjini hapa. Kama una kazi ya kufanya mjini hapa. Au sio bwana? Wewe chezea Range. Tutaendelea na Toyota zetu hizo hizo, mambo sio mengi.
Range mpya nyeupe.
Ala. Mbichi ni model. Mtoto ataanza kuingia nayo mjini. Kila anakoenda yule mtoto kutakuwa na bouncer wanne. Tumemwongezea ulinzi. Kwa sababu bila nyanyue chuma atashindwa kujilinda. Tumemwekea wanne. So hapo kuna farasi wake, farasi wake anakuwa naye peke yake na pochi lake tulimweka pembeni. Kama Makonda anavyokuambia, mwanamke kazi yake ni kubeba pochi tu. Sawa? Kwa atakuwa na farasi wake na pochi lake ambalo lina dola, lina randi, lina shillings na zina pesa za kwao. Zipo kwenye pochi. Chochote anachokitaka anafanya.
Kwa pesa za aina yote.
Zote ziko kwenye pochi yake. Makonda ndio maana amekwambia haja kulipuka. Sasa wana asifanye mambo. Kwa hiyo tokee nguruwe huko na unataka gari. Ala. Mambo mazuri kama yale pale kwa sababu ya watoto wazuri. Umeelewa? Mwanaume tafuta hela. Ndio maana umeambiwa utatoka jasho. Utatafuta kwa jasho na wao kwa uchungu. Kila mmoja na safari yake ya maisha. Sasa unataka kwa uchungu uende kwa jasho. Jasho jasho, uchungu uchungu. Ala, kesho na kesho kutwa atatuletea dada yake Zuu au ndugu yake Zuu. Kwa nini tusimpe mafarasi weupe? Zawadi zake zile. Mbona bado? Bado yani ndio kwanza trailer inaanza. Yani picha pale inaanza. Show itaanza unapoenda jimu. Ndio waandishi wote Tanzania tunaanza kwake. Ndio mtasahau, ndio mtamsahau dada yenu. Kesho kesho kutwa dada yenu ndio anapotea kabisa kwenye media. Kwa sababu mama yuko mjengoni. Alafu tunaona wewe. Bakola zizi. Akienda huku 100, akienda huku 5,000, akienda huku 30,000. Wa bodyguard wanne. Wawili wa kwao, maana amesema wawili wa kwao. Kwa security wawili watatoka kwao. Wawili hapa Bongo Bongo.
Wanne kumlinda Yolo.
Wanne. Kumlinda wife material. Shemela, wife material, Shemela. Warajabu. Hatutaki mbambamba safari hii. Tumeshafika. Ndio maana tunatoa mafarasi weupe. Kama kawaida yetu. Akiondoka aliondoka na range yake. Hatuna mambamba sisi. Akija mwingine tutabadilisha range. Hii range ya mwisho. Kama atatokea mwingine, kama Mungu akipenda huyu ndio mambo akawa safi. Ndio hapa hapa. Akija mwingine tunaenda kwenye Ferrari. Watu wanaomba majeti huko. Watu wanaonga mabari huko. Ala. Maferrari, mabugatti. Kabisa range. Charlotte Harmonize nakukubali mwanangu. Harakati unajua Harmonize kajipata. Si Amishi na Sara alikuwa na range. Umeelewa sijui? Alikuwa na Wopa. Harmonize alikuwa na range? Hakuwa na range. Sawa. Kwa nini range zimekuja kwa Kajala? Kwa nini range imekuja kwa huyu shemeji mpya? Sawa. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba Harmonize anachodhihirisha ni kweli kwamba kile kipindi iko na Sara alikuwa na range, kipindi iko na Wolper alikuwa na range.
Umeelewa sijui? Amezaa na yule mama watoto wake kimya kimya, alikuwa na range. Umeelewa sijui? Lakini kwa nini range zikaja kwa Kajala? Alishajipata, akajipata na akajitafuta na akajipata. Akaona sasa muda huu kama niko na kama mtu Kajala, subiri nimnunulie range. Na akamnunulia mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Alafu zote ni range. Mnyamwezi anakuambia. Au sio bwana? Kajala kaondoka. Au sio? Dogo kakaa muda mwingi hana mwanamke. Na kama alikuwa nao kimya kimya. Lakini yule the best kama mwenyewe anavyokutajia ndio huyo Shia ambaye umemuona, na kaletewa range new model, farasi mweupe. Sawa bana, boss chini amkuandikia. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ukiniambia kiki, ukiniambia nini? Ah no. Hayo ni maisha yake amechagua kuishi. Kwani kipindi chote hiki hapa ambacho range amempa Kajala mpaka wameachana, anafanya harakati zake nini, amekaa zaidi ya mwaka mmoja sijui miwili, ana mtoto wa kike hapa katikati kachamna range. Shamna range. Tunaona maviete macho ya panzi mle ndani, si ndio bana, sijui udi sijui nini, yani vitu fulani tofauti tofauti. Range haikuwepo nayo. Lakini sasa hivi kwa mkuja msichana range, huwezi kuniambia kiki. Hayo ni maisha yake ambayo ameamua kuishi.
Kwa hiyo watu waache kusema kwamba ilikuwa ni kama kiki. Kwa hiyo ni maisha yake mwenyewe Harmonize ambayo amepanga.
Kiki ni kitu ambacho kinapita. Yaani kama ni kiki maana yake hata Kajala basi asingeondoka na range moja. Sawa? Maana yake ni maisha asilia. Tunataka sijui kadi, muoneshe kadi sijui nini sijui nini, range sijui umechukua wapi, sijui umekopa sijui nini. Makonde akasema ina shida. Kaenda TRA kachukua kadi, kawaonyesha mafans. Mafans wameenjoy.
Mimi naona tuishie hapa. Chengine, mashabiki wa Konde Gang, dondosha comment yako hapo chini. Unaonaje sakata linavyoendelea na maneno yote ya Ding'ano aliyoyatumia kuongea, kuzungumza mengi yaliyopo pale Konde Gang. Kuna mengi sana kayaongea. Hebu dondosha comment yako hapo. Unaonaje maneno hayo ya Ding'ano ambayo anatumia akili, si ndio? Ding'ano maana yake ni akili, si ndio?
Yeah. Ding'ano maana yake ni akili mpaka zinamwagika. Yaani ni akili nyingi, afu hizo akili vile vile zinasababisha yani kutafuta vitu vingi vyenye akili. Sasa chukua hii. Tumemwambia boss, ile gari yetu si imeuzwa sehemu fulani, akaigomboa hata kwa mara mbili. Irudi mjengoni.
Kwa mnataka irudi.
Nataka tukaigomboe tumrudishie. Tunataka tukaichukue ile gari kule kule ilikouzwa, tumrudishie gari yake. Na tutaka za Liquid X.
Fuatilia wa Top Level Tz, umesikia maneno ya Ding'ano. Kashaongea tayari na boss kwamba gari inataka kurudi tena Konde Gang.
Hatuna wasiwasi na jambo la dhamana.
Itakuwa ni kweli gari itarudi ama itashindikana? Hebu dondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, hii ni Top Level Tz. Bye bye.